Baadhi ya watu kutoka jamii ya Wasomali wanaoishi gatuzi la Isiolo wamejitokeza na kukashifu baadhi ya viongozi wanaodai kuwaingiza viongozi kutoka jamii hiyo katika siasa inayoendelea hapa jimboni. Wakihutubia wanahabari, wameelezea kutoridhishwa na majina ya viongozi akiwemo waziri wa afya Aden Duale, mkurugenzi wa DCI Mohamed Amin na Judge Abdullahi Warsame kuandikwa kwenye mabango wakati wa maandamano yaliyofanyika siku ya Jumatatu, huku wakitetea utendakazi wa viongozi hao.
Pili, tunashukuru rais wetu kwa kutupatia viongozi wa nchi ambaye ametupatia docket ambaye ni very sensitive kwa sababu anaamini jamii ya Wasomali. Mimi hapa nataka kulaani matamshi ya uchochezi kwa viongozi wa nchi na ambaye haina msingi wowote. Hiyo viongozi ni viongozi, we are proud of them, ni viongozi ambaye wanaaminika kwa nchi, ni viongozi ambaye kila mtu ni rafiki yake, ni viongozi wa Northern Kenya wote, Isiolo included, ni viongozi ambaye wanafanya maendeleo ya nchi na vile vile wanafanya maendeleo ya Northern Kenya. Ni viongozi wanataka kuheshimika. Naona jina yao wamekuwa profiled for too long, wanakuwa profiling viongozi wa nchi for too long. Hawa watu ni watu wanafanya kazi ya serikali kwa sensitive dockets ambaye wanaaminika, wanaheshimika. Ningependa local politics yetu ibaki local politics yetu, isije ikafikishwa huko nchi. Viongozi wa Isiolo wote ni marafiki hao viongozi. Viongozi wa Isiolo wote tabaka mbalimbali ni marafiki wawa. Hata hao wenyewe sio mzuri wakubali watu wajaribu kuandika makaratasi na kutembea hawa kwa barabara. Sisi kama jamii tumesikiza hii kitu kwa muda, hatujaongea juu yake, tulinyamaza, lakini naona imeanza kuendelea kwa muda kujaribu kuprofile hiyo viongozi wa nchi.
Naitwa Mama Milgolod. Leo kile kilituleta hapa, ile ilituleta hapa kwa sababu tulisikia watu wakiongea juu ya Wasomali, kila kitu Wasomali hapa Somali. Wasomali sisi Isiolo tuko pamoja, tuko na kila kabila 47, hatusemi jina ya mtu leo, hawa ndio walileta. Na kio wakiongea wanaongea juu ya Aden Duale. Aden Duale ni minister ya Kenya mzima. Aden Duale si mtu kimdogo, yeye ni mtu anatushikilia 47 people county anashikilia. Na niwaambie, mnaongea juu ya Aden Duale. Aden Duale yuko Isiolo, mkitaka muende kotini. Sasa Judge Warsame ako nini Nairobi, na mambo iko kotini. Mnataja Amin. Amin si nyinyi ndio mliandika, ni aliandikwa Nairobi na wananchi wa Kenya. Tafadhalini.
Na mimi ndio mwenyekiti wa Somali katika Isiolo, Abdulqadir Sharif Abdullahi. Na sisi tunashukuru serikali yetu tukufu, rais wake na county governor na wana Isiolo na wana Kenya yote tunashukuru. Lakini nia yetu ambayo imetuleta hapa ni kidogo maneno ambaye imetuudhi na saa yote ndugu zetu wengine wanasema Wasomali, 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 Wasomali. Kama mtu napewa waziri na ingine judge, ingine nani, watu wanataja Aden Barre Duale. Hiyo imechaguliwa Garissa. Watu ya Garissa waongee kuhusu yeye. Yeye ni mwanasiasa. Judge ni mfanyakazi wa serikali. Mkuu wa CID ni mfanyakazi wa serikali. Aden mtu ya anti-corruption ni mfanyakazi wa serikali. Na jamii ya Somali kama amepewa mfanyakazi mahali mzuri, hata wale wengine walipewa mahali mzuri. Kila jamii inapewa watu yao. Sasa jamaa zetu saa yote nataja Wasomali na hawa. Hawa ni viongozi ya Wasomali na viongozi ya wana Kenya yote.
Kwa majina anaitwa Said Muhammad Hassan, chairman ya jamii ya Degodia. Niko katika Somali Council of Elders. Unajua mtu nyumba yake akishinda kusafisha, hakuna haja ambaye analaumu jirani. Hizi viongozi ambaye tunatembeza barabara yao kwa makaratasi na tunachafua jina pamoja na jina ya jamii kubwa ambaye inaitwa Somali. Hawa jamii hawako na sisi hapa, wametoka kaunti zingine, na serikali ndo ameamini na akapatia hizi cheo. Tunashukuru serikali na pia tunashukuru hawa kazi ambaye walipewa na wanaendelea nao. Kwa hivyo hii nchi ndo tuko naye sisi, hatuna mahali tunaenda. Hii kabila 47 ambayo inaishi hii nchi ilikuwa inaishi na heshima. Tuendelee na heshima zetu, tuchunge mdomo yetu, tusitawaliwe na watu ambaye hawajui mahali tulitoka, historia yetu. Sisi wana Kenya tuko ni kidole na pete.
Naitwa Mzee Abdi Mumin. Wanasiasa wengine tafadhali wacha kutaja Amin na Aden Barre Duale kwa sababu serikali ndio maaminia hawa kupatia kazi. Tafadhali sana wacheni Aden Barre Duale na Amin pamoja na Judge Warsame. Tafadhali sana, maneno yangu ni hayo tu, na nashukuru Rais Ruto ambaye abatia Aden Duale SHA, watu yote maskini yote inahudumia Aden Barre Duale Kenya mzima.
Aden Duale naye ni minista wetu, na pande ya hospitali ile kadi ile tunahudumiwa vizuri. SHA tunahudumiwa vizuri. Aden Duale tunakupenda. Wanakuja kutembea na kuja tembea Isiolo, tuko pamoja. Isiolo yote wanakupenda, Meru wanakupenda, Turkana wanakupenda, kila kabila Borana wanakupenda, watu chache usiharibu. Tafadhali tunakuomba ukuje tutembelee, na sisi tuko nyuma yako, hatuwezi kubali jina zenu yaharibiwe.
Sisi wa Somali, wakati watu wanasema Somali Somali, sisi tunaudhika. Sisi ndio Somali. Somali ni jamii. Sisi hapana sema kabila hii na kabila hii na kabila hii. Na nasema wananchi wa Isiolo hawana makosa. Wale watu wanaandikiwa vitu wanapeleka kina mama na watoto na vijana, hawana makosa. Hawa wakubwa ambaye wanaandikia watu majina ya watu karatasi, alafu naumba watu, tafadhali wewe fuata lako, wachana na ya watu. Hapana gonganisha watu ya Isiolo.
Kama kuna maneno, sio hawa wanajulikana pahali wako. Viongozi wa Isiolo wangeenda wakae chini na hawa kama wako na maneno juu yao. So lakini hii mambo ya kupita naye kwa barabara majina yao haijatufurahisha, na tungependa hiyo maneno viongozi wa Isiolo yote waongee juu yake, na hiyo maneno ni muhimu sana isimame.
Wakati huo huo, wamewataka wana Isiolo kutotumika kuvuruga amani ya kaunti hii kupitia maandamano na badala yake kusubiri uamuzi wa mahakama.
Ibrahim Muhammad, chairman ya National Muslim Leaders Forum, kaunti ya Isiolo. Zetu ambaye wako kinyume yetu wakome. Kaunti ni yetu yote, msichafue kaunti, msiharibu sifa ya kaunti. Kama muko shida na viongozi ya kaunti, muende through court, muende procedure ambayo inatakikana. Msiharibie wafanyabiashara kazi, msichafue environment. Jameni, nasiha yangu ni hiyo kama kiongozi ya Waislamu yote, National Muslim Leaders Forum. Nasema hivi, kama hujatosheka na viongozi ambaye wanakutawala kwa kaunti, enda procedure ambayo inatakikana ya kisheria. Mulimepita na imeanguka, mwinaenda ingine inaendelea, muendelee, mongoje court. Juzi hata walienda court, nani amepinga hawa? Hakuna mtu amefanyia chochote. Na muende procedure ambayo inatakikana, lakini msiharibu kaunti, msiharibu biashara ya watu kila siku kwa barabara. Hii njia ambayo nyinyi mnakaa leo, walikaa katikati, mama anakaa katikati za njia. Jameni, hiyo na hii ni highway, mara nyingi gari zinakosa brake, zinakuja inapita na watu. Mara kadhaa imepita gari. Sasa wakati kama Mungu hajatuletea hiyo shida, kama ingekuja hao mama upate shida, nani ameumiza? Si nao viongozi ambao wanajificha wako nyuma. Tunasombea hao viongozi. Jameni, kesho unaweza kuwa kiongozi, leo ni mwingine na kesho kutwa pia ni pengine ni mwingine. Kaunti ni yetu yote jameni.
Tujivunie kaunti yetu, imebaki muda kidogo. Vile baba yetu amesema, simama kuja omba watu kura, usitukane watu.
Pamoja na mandugu zetu wale wengine, Isiolo ni cosmopolitan county ambaye ni ya kila mtu ambaye ni mwenye kazi, mjakazi wa Isiolo. So tafadhalini tunaomba watu wawache ubaguzi, watu wawache kuongolea viongozi wa Wasomali vibaya. Tulete umoja, sisi wote tuwe kitu kimoja. Kama ni sheria, sheria ifuatwe. Town wafanye biashara wafanye kazi yao na amani. Hakuna haja sisi tunaandamana maandamano ambayo haina sheria ama haina maana yoyote, ni wasting of time. Tufuate sheria. Kama ni mambo na naitwa nani na speaker ama mambo ya county, kuna sheria pia.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.